Naam, hapa ni katika kanisa la DNPC, moja kwa moja kwa mchungaji Frank Julius Mollel, ambapo nimefika leo katika kanisa hili kwa ajili ya semina ya wiki moja ya mchungaji Rehema Issa, ambapo Mungu ameweza kumtumia hasa kuwahudumia watu wake kanisani hapa. Karibu sana ili uweze kutazama hasa namna ambavyo pia Mungu ametenda jambo katika semina hii. Mimi ni Abel Saidi Lowassa, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mume wako wakati unakutana naye ulimwita majina unayoyataka. Mume wako wakati unakutana naye alikuita majina anayotaka. Mwanamke unatakiwa kuwa na akili. Umeshaingia kwenye ndoa, ukiona baba ameanza kupunguza neno moja, uwe na akili ya kuanza kuchunguza limepita wapi. Usipige makofi mwanamke kabila gani? Wewe kabila gani usielewe? Hivi wewe mume wako mlikuwa mkiitana majina, unakuta jamaa siku ile anaona unajua anakuitaje? Oya. Alafu unaona kitu cha kawaida. Hakuwa anakuita hivyo. Alikuita honey, alikuita baby, alikuita majina mazuri, sijui pilipili hoho, pilipili kichaa, my carpet, my nini, sijui my pazia, majina yote alikuita. Sasa hivi unaitwa hoya. Mama Zarubabeli. Aisee, mimi mume wangu hawezi kuniita Mama Danieli. Mimi sio kiwanda cha kufyatua watoto. Mimi ni mke wake. Si ndio vile mami? Wewe ni kiwanda. Ona ulivyopendeza sasa. Hasa watu wanapendana mpaka sasa hivi naona kama wanaanza kufanana. Au mimi mnaonaje? Mimi mwanadamu unajua wakati mwingine nasikia kawivu, naona baba naye ana mambo anaachiliaga hayana mipaka. Upendo hauzuiliwi na chochote. Unalialia ni kwa sababu hujui nafasi yako. Ukijua nafasi yako, hawa waone tu wanachukua video hapa, lakini hawanaga chochote. Ukimshika unamshika kweli kweli. Labda ni mkeo umemwacha nyumbani eh? Ila si umechukua kidogo afu mpelekea afu utakata. Haleluya. Yeye mje kushikilia pale mwanani? Rosa alisema shikilia. Sasa wewe unashikilia wapi? Eh? Wewe ndio unayeharibu mwanamke ndoa, na wewe yule ndio kwanza kuimba nyimbo za ajabu. Walonizalisha wamenikimbia. Kwanza kukimbia huna akili. Kukimbia ndio mshahara wako kwa yale unayoishi. Lazima ukimbie. Huna akili. Haleluya. Nampenda mwanamke Abigaili. Anafanya kosa mume wake. Watu wanajipanga. Wanasema tunaenda na jeshi na kwenda kumwadhibu Daudi kwa sababu amefanya visivyofaa. Lakini Abigaili anasema ninasimama kwenye nafasi yangu, maana mimi ni mwanamke ninayeweza zuia kwa ajili ya mume wangu. Na wafanyakazi walikuwa na akili, hawakwenda kumwambia baba kwamba unatafutwa. Walichokifanya, walienda kwa mama jikoni, anapika. Soma Biblia. Mama Daudi ameharibu kule mzee. Sasa fanya utaratibu. Mama anasema hamna wasiwasi. Akaandaa vya kuandaa, akaweka vya kuweka. Inafika asubuhi, akasema namfuata huyu mfalme, namfuata huko kwa aliko, kwa sababu mume wangu hawezi kuzuiliwa na chochote. Mimi nasimama mbele yake, ni bora niharibikiwe mimi, lakini sio yeye, kwa sababu alinipenda. Na hata kama anipendi saa hizi, kipo kidudu mtu kinaingia. Kwa hiyo
Naam, ni semina ambayo imeweza kuendeshwa kwa wiki moja ambayo leo ndio hitimisho ya semina hiyo. Na katika semina hii pia umeona namna ambavyo Mungu ameweza kuwahudumia watu wake. Utaenda kusikia pia ushuhuda kwa watu wa Mungu, hasa baadhi ya washirika wa kanisa hili wakizungumzia kuhusiana na semina ambayo imefanyika kanisani hapa. Lakini pia utaenda kumsikia mchungaji kiongozi wa kanisa hili la DNPC, mchungaji Frank Julius Mollel akizungumzia pia na huduma ambayo imekuwa ikifanyika kanisani hapa, lakini pia taratibu za ibada na semina zingine ambazo zinaendelea hapa kanisani utasikia kutoka kwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili, mchungaji Frank Julius Mollel, hasa akizungumzia kuhusiana na huduma ambayo inapatikana kanisani hapa.
Kwa majina naitwa Monica Lubuva, ni mshirika wa kanisa la DNPC. Kwa kweli kuanzia Jumatatu tulikuwa tuna semina hapa katika kanisa letu. Watu wengi tumebarikiwa sana. Wale watu walikuwa kwenye mashida, shida zinazowasumbua katika ndoa zao, kwenye elimu, magonjwa, watu wamefunguliwa sana, wamefunguliwa sana sana sana. Jamani, kama kuna yeyote anayetaka kuja kuungana kwenye kanisa letu, nafasi iko free, ni hamna kiingilio, watu wanaponywa. Mchungaji wetu Apostle Frank Mollel anafanya vizuri, ni baba aliyobarikiwa, ni baba anaye upako, anaponya watu. Kama una mgonjwa nyumbani, usimuache, aje katika kanisa hili. Tunashukuru sana. Hata tulikuwa na mtumishi Rehema, amefanya semina, amefungua wamama, amefundisha wamama katika wamama sasa hivi wameponywa katika ndoa zao. Wamama wanaishi vizuri na waume zao. Wamama wamefunguliwa, watoto pia wameletwa, wamefunguliwa kweli. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana Mungu aliye juu mbinguni, maana bila yeye sisi tusingeweza. Tunashukuru sana. Amina.
Pengine unawaambiaje watu ambao pengine hawaamini huduma ambazo zinafanyika na watumishi wa Mungu? Karibu.
Nawaambia kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna mtu anayemtegemea Mungu akashindwa kufanikiwa. Waamini, kinachotakiwa ni kuamini na kutenda. Mtumishi wa Mungu Rehema ametufundisha katika semina ya wamama, amesema ukiishi katika kanuni za Mungu lazima utafanikiwa tu. Jamani, sasa hivi kuna watu hapa wanaishi katika makusudio yao. Kama mimi binafsi hapa naweza nikajizungumzie kidogo. Nilikuwa ninaishi tu, lakini toka nimehudhuria semina Jumatatu mpaka leo hii, mwisho wa ibada hii, nimebarikiwa sana sana sana. Ninamshukuru sana Mungu kwa kila kitu, ninamshukuru sana, maana bila yeye sisi hatutaweza.
Kwa majina naitwa Emmanuel Edward. Nimeokoka na ni mshirika katika kanisa hili la Saitabau DNPC Pentecost. Hapa ndipo tunaposali na katika kanisa hili ni kama mchungaji msaidizi. Kwa kweli ni mahali ambapo tunamuona Mungu kupitia watumishi ambao Mungu anawatumia na anawatumia kwa viwango vikubwa vikubwa sana. Ninasema hivyo kwa sababu Mungu anaonekana na mafanikio ya watu yanaonekana katika roho na pia hata katika mwili. Kwa hiyo ni mahali ambapo ni mahali sahihi, sio mahali ambapo ni ambapo unaweza ukaingia na ukarudi kama jinsi ulivyotoka. Kwa hiyo ukiingia hapa katika maeneo ya kumwabudu Mungu, pia mpaka katika madhabahu, ni madhabahu ambayo ipo sahihi, ambayo inatema moto, inaachilia moto kwa ajili ya kuwafanya watu wawe katika viwango vya tofauti kuliko na jinsi walivyokuwa. Kwa hiyo ni mahali ambapo ni sahihi kwa sababu wengi wamefunguliwa, wengi wanaponywa.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Frank Julius Mollel, mchungaji wa kanisa la DNPC Saitabau. Hilo neno DNPC ni Disciple Nation Pentecostal Church Saitabau. Kutupata sisi tuko mjini Arusha hapa. Kutupata utapanda magari ya Ngaramtoni, utashuka kituo kinaitwa Maili Sita, utakutana na vijana wa bodaboda. Ukiwauliza yoyote kati ya hao vijana wananifahamu sana. Ukiwaambia tu unakwenda kanisani kwa mchungaji Franki, basi watakuleta na hakuna mashaka watakuleta.
Na kwa hiyo kwa maana hiyo sisi tunapatikana kwa mazingira hayo. Alikuwepo mchungaji anaitwa Rehema kutoka Mbeya. Aliendesha semina ya wiki nzima mahali hapa. Alifundisha, lakini akafanya maombi na maombezi kwa watu, na watu wamefunguliwa. Watu wamefungwa na vifungo vya aina mbalimbali, wengine kukosa kuolewa, lakini amewaombea wamefunguliwa. Wengine kufungwa na mizimu ya mababu na mabibi wamefunguliwa. Wengine walikuwa wana shida mbalimbali pia wamefunguliwa. Mungu yupo kazini, anaendelea kuponya watu wake.